Welcome, ladies and gentlemen. William Ruto's popularity is reducing day in, day out. When you look at the basis, how William Ruto managed to play this game when it comes to the last general election, it was about the hustler narrative. This issue of Mama Mboga, Boda Boda people, and these people who are down there, they are the people that were going to unite with him and to form the Kenya Kwanza government. And of course, William Ruto told us this.
Safari hii hawa watu wametuzoea siku nyingi. Mimi nataka niwaulize watu wa Sianda, watu wa Mumias. Safari hii nimewapatia hawa watu notice ya kwamba 2022 hawa watu wa mama mboga na ule wa bodaboda na hawa wa mkokoteni na wheelbarrow na huyo wa kioski na makanga, tutaunda serikali ya mahasla 2022. Wajipange.
When he came out saying that the government they were going to form was for Mama Mboga, boda boda people, na wale watu wako chini, this narrative came out attracting huge crowds across the Republic of Kenya. Because when you look at even the narrative was like the dynasty versus these poor people. In other words, William Ruto tried a kind of narrative of that our tajiri or our matajiri ndo wanafanya nyinyi mkuwe maskini. Na hao matajiri, he came out branding Oginga Odinga's family, Kenyatta's family, Moi's family, that these people are terribly squeezing Kenyans, na ndio maana unapata kwamba watu maskini ni wengi chini. So when people came out storming, or rather coming out to vote, some individuals, as we speak the truth, they came out voting for William Ruto because of that hiyo kahope kidogo yenye walikuwa nayo kwamba huyu jamaa ni mtu yetu. And William Ruto came out saying that hawa jamaa wako na ukabila tupu. Why? Kwa sababu wakipata serikali wanaemploy ndugu zao, masista zao, makazini zao, maanti zao. We never knew that William Ruto was going to be tribal. As you speak, it seems like we are having a kind of revolution called Kalenjinization, where all Kalenjins are occupying the offices of the Republic of Kenya. Akitoa Mjaluo kwa ile ofisi, anaweka kabila yake. Akitoa Mkikuyu kwa ile ofisi, anaweka Kalenjin. Akitoa Mluhya kwa ile ofisi, anaweka Mkalenjin. And when look at the basis of William Ruto is to set the ground clear that all certain main sectors that are going to play main role when it comes to the next general election and is having huge resources, anaweka mtu yake, mtu yake. When it comes to the energy sectors, when it comes to big and huge parastatals, anaweka mtu yao. But William Ruto came out saying this.
Siku nyingi mumetuambia nyinyi ndio mtapanga. Mumepanga ukabila, mkapanga kugawana mamlaka nyinyi na watoto wenu. Safari hii hatuwezi kuwaruhusu mupange. Hawa mahasla, hawa mama mboga, hawa watu, hawa makanga, hawa wa bodaboda, yule wa beba beba, tutapanga safari hii na tutaunda serikali ya mahasla.
Of course, after saying that wengine walikuwa wa kabila, watu walijua kwamba William Ruto aende kuwa na ukabila hivi vile ako nayo. Why? Because people believed that William Ruto ni mtu ule mwenye alitoka chini, aliuza kuku, akauza mayai, na inaonekana kwamba this man is going to deliver our country. As we speak, the narrative of Hustler is not coming out clear now for those who came out rather voting for William Ruto. Umejua watu walijua kwamba hii serikali macabinet ministers wanaenda kwa mama mboga, macabinet ministers wanaenda kwa boda boda people. Kumbe hatukujua kwamba prime cabinet mwenye ni mama mboga ni Musalia Mudavadi, or boda boda ni Musalia Mudavadi. We never knew that boda boda people in different ministries like Moses Kuria, no, Aisha Jumwa, and different individuals in Kenya Kwanza government, they were going not to be politicians, but they were going to be Mama Mboga. But again, something that we must understand again is there kind of issues that are being addressed that is going to boost these people, Mama Mboga and Boda Boda people? Literally no. Why? Because number one, the same same man, William Ruto, alikuja akaambia Wakenya, kwa sababu nyinyi muko chini, nitahakikisha kwamba taxes ziko chini. I'm going to reduce taxes. And even during the presidential debate, this man came out struggling how to explain certain taxes that are in fuel levy. Alikuja akastruggle akasema kwamba in fuel levy we are having almost to 15 taxes, different taxes. Na kazi yetu ni kwamba kuhakikisha kwamba these taxes are going to be reduced. Now, as we speak, the reality is coming out. This man was not interested to Mama Mboga and Boda Boda people. You know? So William Ruto is just a kind of man who was selling lies to Kenyans. Now, number two, I want us to look at the basis why William Samoei Ruto is easily going to lose election in 2027. It depends on how Azimio they're going to organize themselves. But I want to repeat the same thing that I've said in a certain video. I've analyzed it 2 hours ago. If any case you have not watched, please go and watch. I'm seeing a kind of argument that some people are saying that Azimio should go back to the street. Come on. I think it was only one tribe wenye walikuwa wanauawa kwa hii maandamano. So even if you can come out and argue that I don't know anything, reality is we cannot accept people to go to the street, demonstrate, to pressure Ruto to deliver and to come out to lower the high cost of living. It will be impossible. Why? Our people will not be killed again by this kind of punitive government where their voices are not being heard. You know? Last maandamano, uliona vile watu people were butchered. Wengi wali lose their lives. And those who are arguing ati Raila Odinga rudi kwa street, I want to dare you, if you are men enough, mchukue bibi zenyu na watoto zenyu waende kwa barabara. Because the last election, the last maandamano, some families across the Republic of Kenya, they're crying today because of the maandamano. After kina Raila Odinga wameenda dialogue today, as we speak, the high cost of living ni ile ile, fuel haijarudishwa chini. You know? Ile server yenye tulikuwa tunaambiwa wanaangalia hakuna leo. Nani ni wajinga? Tafadhali, it is better Raila Odinga and his Azimio come out and plan to ensure that they're going to remove this punitive government in 2027. I prefer let the Azimio plan themselves. Wajue ni wangapi wako Azimio, wako na how many affiliate parties. Let them have grassroots leadership. Kama ni Wiper Party, wacha waende Ukambani, wahakikishe kwamba Wiper inaenda kuwa painted blue. When it comes to Nyanza, we call Kisii, Nyamira, Migori, Homa Bay, Kisumu na Siaya. They must ensure they paint that region orange. That is ODM. Na hii ihakikishe kwamba it is a no-go zone. When I'm saying is a no-go zone, I'm not speaking like wengine wasiende campaign. As in, they came out to ensure kwamba wahakikishe kwamba MPs wote wa Nyanza wanakuja ODM. Then when it comes to Western, wacha wagawane kwa sababu we are having also different political parties there. We are having ODM and we are having DAPK. DAPK is also having members of parliament and governor. That is the governor of Trans Nzoia, Natembeya. They must come out to ensure all governors, MPs, women reps, senators, MCAs from Busia, from Trans Nzoia, from Vihiga, from Kakamega, wabebe yote. Then waenda wang'ang'ane na hii wanaume Bungoma, because Bungoma is like a kind of county yenye huwa wanaendanga tuna movement ya government.
But still they can have something, even though they will not have so much. But hizi counties zingine yenye iko Western wahakikishe wamebeba. I want to tell you today, hiyo game plan, mtu anasema kwamba I don't have any idea to say that. I'm telling you the reality. If today William Ruto will manage to have members of parliament in Western, governors, senators, then aende Nyanza aokote moja moja. I'm telling you the truth. Mwingine anaargue na anaishi US, mwingine anaargue anaishi nini, Canada. He's not understanding what people are passing through. You know? William Ruto atahakikisha ameokota moja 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 kwa nini Nyanza, akianzia Kisii pale, akienda Nyamira, aende Migori aokote moja, moja mbili tatu, alafu aenda achape Rift Valley block. Mountain bado they can be swayed, wapate tena block, warudishe watu yao wakina Ndindi Nyoro na Kimani Ichung'wah. Wakishafanya tu hivyo warudi block. I'm telling you, wapate MPs Mount Kenya, Rift Valley, alafu waanze kusanya tudogo tudogo. I'm telling you, Azimio will continue 2027 wakistorm the street au kura yetu imeibiwa. Hii upusi yenye tuko nayo kwa kichwa yetu kwamba every now and then lazima to storm the street. Kwani can we have to solve these issues of IEBC once and for all? Mi problem yangu na Raila ni moja. During the 2017 general election, during 2017 general election, hata kama sijui anything, 2017 general election was nullified by David Maraga. What was there ni kwamba Raila Odinga knew Wafula Chebukati yako na problem, na hata baada ya Maraga kuja kunullify election, waliambiwa warudi election. Raila akakuja akasema yeye arudi election, ni Uhuru Muigai Kenyatta ndio alirudi. Na Uhuru akakuja akapita na kura ingine kidogo sana. After that, in 2022, if Raila Odinga knew the problem was Wafula Chebukati and Chebukati bungled election of 2017, hawangekubali Wafula Chebukati to be in the election of 2022. They could have come out to remove Wafula Chebukati because this was the man that was the eye of William Ruto in this election. Then nyinyi mnaniambia ati twende to storm the street because of high cost of living. Muta storm the high cost of living kwa street, mkiimbaimba high cost of living, watu wakiuawa, wakipigwa tear gas, risasi saa zingine imekuja imelima mwingine. Hao naye wanajipanga vile wataiba kura, watapata ma MPs, watanunua ma MPs, wafanye vile wanataka. 2027 tena Raila na watu yake waende kwa barabara. How is this going to be possible for a long period of time? Sincerely speaking, hata kama I'm so young in politics, I don't know anything. Will it be possible that now and then lazima mtu lose his life because of demonstration of high cost of living? And I want to tell you today the truth. The demonstration that was staged by Azimio was not about the high cost of living. Take it to the bank. This was about the IEBC. Can they come out and resolve the issue of IEBC once and for all? Tukiongea sahi, no IEBC commissioner wako kwa ofisi sahi. Wanataka kuzubaisha tu Azimio, wazubaishe. Then in the next general election wanaweka watu yao pale, wanamwaga pesa na wanapita 2027. Sasa ndio mtachotwa vizuri. Mimi nikisema kwamba William Ruto is leading a government that is going to fail, and we have already identified that this man hatakuwa na uwezo wa kuongoza hii nchi na kudevelop hii nchi. Wengine wanasema sisi hatujui. You know? Wewe unaishi US, wewe hujui vile watu wanapitia hapa. Unapanua mdomo na kuinsult watu hapa. Hujui kenye watu wanapitia hapa Kenya. You don't know. What we are telling you ni iko kwa ground. Tunaziona usiku na mchana. Wewe kama uko na akili, nikikwambia kwamba tusistorm the street, tujipange, tutoe hii wezi kwa hii serikali, watoke. Na kutoka kwao tutahakikisha kwamba tumepiga kura. Na tupigie mtu yeyote mwenye atakuja. Na tuhakikishe wameenda nyumbani.
Lakini sasa Kenya yetu tuko na problem. Tutapewa elfu moja moja pale, 2000 2000. This is something that I said in a certain video here. Problem in our country is that we love handouts so much than even valuing our votes. Can we come out one day to value our votes? For me, I will never vote for someone who is giving me 50 bob. I will never. I rather not to go to vote than coming out to vote for someone who mwenye amenipea 50 bob. Ananipea 50 bob, naenda kumpigia kura, naenda ananinunua na 50 bob for 5 years. It means per year this person is buying me 10 bob, 10 bob every year. And the mistake that I always say is that if any politician will come and convince me that I want you to vote for me, I'm giving you 1,000 bob. I will take the 1,000 bob, but I will not vote for him or her. I know my reason. And someone who is coming out to say that I have a plan. My plan is this and this and this. So William Ruto's popularity inarudi chini because this man has no agenda of the people in his heart. Ni kuandika maclassmate wake, marafiki zake na ama loyalists. And that is why when you look at the cabinet of William Ruto, it's purely accommodated by politicians. Aisha Jumwa ni politician, Aden Duale ni politician, Moses Kuria ni politician, Susan Nakhumicha ni politician, Mithika Linturi ni politician, Ababu Namwamba ni politician. That person that I know is not a politician is Njuguna Ndung'u, the cabinet minister of treasury. But purely others, they are politicians. So for me, the reality is, as William Ruto has already been cornered, his popularity crisis is shocking him and is not believing his two eyes. And if any case Azimio is going to plan better, mimi bado hata kama mtanitusi mniambie yote, but nawaambia ukweli, I don't support maandamano again. Ukipenda unsubscribe, but the reality I will tell you, I don't support maandamano again. Wacha watu wajipange na watoe hii wezi, na sisi tubaki na watu wenye wanajali watu wengine. Hakuna vile mtakuja kutuimbia mama mboga boda boda, then these people are suffering because of high taxation. Kuna mtu alichukua pikipiki na loan, taxes iko juu, fuel iko juu, hata hawezi lipa pikipiki, anarudisha hata. So let us plan ourselves. As the popularity of William Ruto Rigathi Gachagua is coming down, we must ensure that our people are going to be served by people who care about their lives. Na kama wewe unasikia vibaya watu wasiende maandamano, chukua bibi yako na watoto yako peleka street, wapiganie mafuta na high cost of living. Enough is enough. The way we are going to speak now is about votes. It's not about storming the street, wengine wakiuawa. How do you see it, ladies and gentlemen? Drop your opinion at the comment section below. Otherwise, I want to appreciate you so much because of great support. Please consider subscribing, liking, commenting, and sharing this video.